Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, thalathatu alamat man raaha faqad raa lailatul qadr. Alama tatu, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiziona hizo alama tatu hakikatan utakuwa umeiona Lailatul Qadri bila shaka kwa idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiziona hizo alama tatu, basi kuwa jua ama tambua kuwa usiku huo ni usiku wa Lailatul Qadr. Alama namba moja, la hara wala barida. Usiku wa Lailatul Qadri unakuwa ni usiku ambao hakuna joto ndani yake wala baridi. Hali inakuwa ni baina baina, hakuna joto sana wala hakuna baridi sana, na hakuna hata upepo unaopita ukaona majani ya miti yanatikisika au nyasi zinatikisika. Unakuwa hakuna hiyo, unakuwa ni usiku wa aina yake, hakuna joto, hakuna baridi, ni baina baina, wala hakuna upepo unaopita. Hiyo ni dalili nambari moja. Dalili nambari mbili, safiyatun wa sakina wa fiha hudu. Usiku huo unakuwa ni usiku wa aina yake, usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa aina yake, unakuwa ni usiku ambao una mng'ao wa aina yake, lakini pia ni usiku ambao una utulivu wa aina yake. Utaona tu kunakuwa kuna utulivu uliopitiliza. Utulivu uliopitiliza. Hakikatan ukiona tu huo utulivu utajua huu ni usiku wa Lailatul Qadr. Lakini dalili kubwa nambari tatu, takunu shamsu fi sabihatiha mustadiratun la shuaa laha. Asubuhi yake ya usiku ule wa Lailatul Qadri, yani inapofika asubuhi yake, jua lile linachomoza hali ya kuwa liko mduara, linakuwa halina ile mionzi ama miale. Jua linakuwa kama vile mwezi ambao uko katika mwezi kalkamaru Lailatul Albadri, unakuwa ni kama ule mwezi 15 jinsi unavyokuwa unaonekana wa duara na unakuwa hauna ile miale mikali. Tunafahamu jua likichomoza kunakuwa na ile miale inakuwa inamulika ama inakuwa mikali kweli kweli, lakini jua siku hiyo linatoka halina miale, linakuwa lina raundi tu, linakuwa limepoa jua. Sasa ukiona hizi alama ujue usiku huo ni usiku wa Lailatul Qadr, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Na Lailatul Qadri isije ikafikiria watu wakahisi labda Lailatul Qadr ni nyota kubwa au ni kitu fulani. Hapana, usiku huo ni usiku ambao malaika wanashuka sana, ni usiku ambao alama zake ndio hizi. Ukiziona hizi alama tu khalas, ujue huo ni usiku wa Lailatul Qadr. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutauona usiku huo wa Lailatul Qadr na hizi dalili zake. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.